Binafsi nimekuwa nafuatilia kwa muda mrefu kabla nilipokuwa waziri wa elimu, waziri wa utalii, lakini wakati nilipokuwa waziri wa elimu na wakati nilipokuwa naibu waziri nilikuja pia kuunga mkono Dar es Salaam katika mechi zenu, na namjua mna waziri mwenzangu ambaye kaoza Omar, hasikia aoni, anafanyia zogo sana katika grupu la mawaziri. Kwa hiyo tulikuwa naye pamoja, lakini moja ambalo naweza kusema kwamba mimi si mtaalam wa michezo, lakini na ufahamu kama Watanzania wenzangu na Wazanzibari kabisa, yani kwamba unaona vilabu vyetu na Tanzania na hasa timu ya Simba imeweza kutupaisha. Imetupaisha kwanza, imetupa sifa ya rais wetu, lakini na serikali yetu, lakini pia tumeanza kusikika. Mimi juzi nimekaa naongea na rafiki yangu, sasa hivi ananiambia vilabu kutoka bara la Afrika wakisikia wanakuja Tanzania, kama watakutana ndugu yao au wanakutana na Simba, basi wanakuwa na hofu kubwa. Niliona ile mechi ya mcheza na Morocco nafikiria ile Dar es Salaam, walifikia Serena, waliposhuka pale, mimi nilikuwa nimefikia pale pale, walipanda shuka kwenye basi mbio wote juu, hakuna, wamevimba uso. Unaona? Kwa hiyo moja, mnafanya kazi nzuri, lakini kubwa zaidi hasa kinachotufurahisha sasa hivi, hata ukiangalia mpira, ukienda katika mikahawa, kama kuna mechi za Premier League na mechi za Tanzania, watu wana focus zaidi. Mimi ni mpenzi wa Chelsea. Nikienda sehemu sasa hata Chelsea yenyewe naona watu wote wako huku zogo. Unajua mpira kama huna ushabiki, hey. Sasa ile zogo lote liko huku. Sasa mimi nakuta na hamioko huko. Kwa hiyo unavutwa ukitaka usitake. Kwa wimbi la watu kuondoka sasa kutoka vilabu vya Ulaya kuhamia katika vilabu vya Tanzania vimeleta ushabiki, burudani, lakini pia utulivu. Lakini pia vilabu vyetu hivi vote pamoja, hasa na niwapongeze nyinyi wakubwa ambao Simba na ndugu zenu. Moja katika ambalo mmefanikiwa kubwa ni kwamba mmeweza kuwasogeza watu karibu. Yaani Tanzania hii watu wakishamaliza burudani watashindana kidogo, ukienda majumbani kama huyu hayuko huku, yuko huku. Kwa hiyo unawapa nafasi watu ya kuzungumza kwenye saikolojia kuwatengeneza, lakini pia wasizame ikabakia asubuhi mchana wakoko huko, watoke wakafanye kazi, wazungumze mengine pia. Mpira uwe ni sehemu ya burudani ya kuleta utulivu katika maisha yao. Sasa hili mimi nalifurahia sana kwa sababu na mimi pia napata kusikiliza, watu wanapata kuzungumza. Sisi kama wanasiasa kuna misimu yetu ya siasa. Yaani kwa sasa kuna misimu tunaelekea katika sasa kama katika AFCON tunaingia sasa katika nafikiri mtaenda kwenye robo finali tukifanikiwa inshallah, which I believe tutafanikiwa Mwenyezi Mungu akitujalia. Kwa hiyo tunaingia katika hatua ambapo wananchi wana hamu. Kwa kuna utulivu mzuri ambao unakuja. Sasa turudi katika mada ambayo umezungumza. Mimi kwa upande wangu kwanza siwezi kukataa. Simba amekuwa balozi mzuri katika kuitangaza Tanzania, lakini pia katika kujenga wageni ndani ya Tanzania. Idadi ya takwimu zetu zinaonesha za domestic arrivals kutoka Tanzania bara zimeongezeka sana. Simba wamekuwa wanapiga camp Zanzibar kwa miaka mingi. Nafikiria ndugu yenu au ndugu yetu Abbas Shahidi, mimi namjua, mnafika Zanzibar Beach Resort, mnalala, mnakwenda kwenye jimboni kwangu kiwanja cha Bungi, mshajaribu kuangalia angalia kule. Kwa hiyo mmekuwa mabalozi wa kuja Zanzibar kwa miaka mingi sana. Kwa hiyo tunawashukuru sana uongozi wa Simba pamoja na bodi na wewe mwenyewe CEO na wachezaji of course, kwamba wanaikubali Zanzibar na wanakuja kupumzika, lakini pia kufanya mazoezi yao kwa miaka mingi. Mimi nakumbuka tangu miaka zaidi mlipomfunga Zamalek bao moja da, mlikuwa mko Zanzibar na mlikaa zaidi ya siku 10 hapa. Wakati mwingine mlikuwa mnahangaika katika wakati ule kidogo mambo yalikuwa wakati mwingine magumu, lakini pia mlikuwa watu wanaojitolea kuwasaidia wakati tofauti au wakati sasa hivi tofauti. Sasa hili katika Visit Zanzibar jambo kubwa sana mmetufanyia. Kwanza watu wanaiona ndani ya nchi yetu, lakini pia ndani ya Azam kwa kupitia media zenu tunaonekana ndani ya bara la Afrika na washabiki ambao wanapenda michezo huko duniani. Kwa hiyo jina la Zanzibar na nchi yetu linapanda zaidi. Unajua mtu yote anapokuzungumza kwa uzuri, kwa wema, maana yake sisi tunafaidika directly. Kwa hiyo tunafurahi kwamba duniani Tunazungumzwa vizuri kama nchi, na wageni wanapokuja, watazamaji na washangiliaji wenu wote wanapokuja kwenye uwanja wa Taifa, hawajafanya utovu wa nidhamu kuwafanya wale wachezaji wanapokuja wakarudi kwao wakaichukia Zanzibar. Haipendezi kuona vilabu kutoka nje vinapokuja hapa, mtu kwenye basi akarushiwa jiwe, akarushiwa chupa au kitu akaumia. Kwa hiyo athari zake ni kwamba wanapokwenda kule nje na sisi tunaandikwa vibaya, tutasemwa vibaya kama nchi. Hasa ile inatuumiza kwamba yale mazuri yetu tunayofanya ndani ya serikali tunaingia doa. Unakuta wakati wageni wa kule wanasema na sisi hatutaenda ile nchi. Kwa hiyo jambo dogo tu tunaweza kuifanya ikaleta impact. Sasa kwa mfano timu kama za Waarabu Morocco, Waarabu wote wanaungana pale kwa jambo ambalo wakiona wao liko sawa. Umesikia klabu fulani kutoka Morocco imeenda Tanzania, wamerushiwa maji, basi wachezaji, wote watakasirika, wataambizana kwa sababu wana kitu ambacho kinaunganisha ni lugha. Ni sawa sawa na sisi, baina sisi Kenya, Kongo, Mozambique, Malawi. Tukisikia bana mtu timu ya Kenya imeenda wapi nchi za Kiarabu wakafanywa jambo baya, hata sisi tatuma kwa sababu ni wetu, ni mwenzetu. Kwa mimi naamini na sisi pia tuendelee kuwapa elimu washabiki zetu waweze kuheshimu timu za kimataifa zinapokuja hapa. Sisi ushabiki wetu ubakie katika vilabu vyetu, lakini tuheshimu mazingira yao na tuwe a good host, ili tuweze kusikika duniani na tuweze kupanda. Kupanda manake tumeona juzi rais wa FIFA alikuja, imeshiriki katika ili kombe lililoanzishwa jipya la vilabu 6. Yes. Ni jambo kubwa. Sasa ile yote inatokana na mchanganyiko wa mambo mengi kutoka mashabiki na watu wengi. Hata mimi pia endapo nikiona kwamba mambo yanakwenda songo nyongo, nitakuandikia barua kwamba naomba hiyo Visit Zanzibar kidogo muiweke pembeni. Sasa tunafurahi kuona Visit Zanzibar mnaivaa kwa sababu watazamaji wenu, washabiki wenu wana heshima. Na sisi kwa hiyo tunakubali kwamba mnachokifanya kinatupaisha kwa pamoja, na nyinyi pia kwenye mpango wa kusaidia nchi unaenda sambamba. Kwa hiyo tunakushukuruni sana. Na shukrani hizi pia niseme ziende kwa washabiki wa Simba kwa kazi nzuri wanapoingia uwanjani kutowazomea vilabu vya kigeni, kwa sababu hichi kinatusaidia kama serikali kutufanya tukang'ara moja kwa moja. Kwa hiyo dole kwa mashabiki wa Simba kwa kazi nzuri ya kuwa watiifu hasa katika kuipaisha jina la nchi. Na sisi tunashukuru kwa upande wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar wachezaji wetu wa Simba wanapovaa Visit Zanzibar. Sasa nikiendelea na mazungumzo yangu, kwa sasa moja ambalo naloliona tunaweza kulifanya kwa sababu mshabuni issue ya Visit Zanzibar, tafurahi baada ya ligi, nitakaa na watendaji wenzangu, lakini pia nitaandika waraka maalum kupeleka serikalini, kwa sababu kama sasa hivi niseme kama tunapita kuchukua mtazamo na mawazo, mmebuni jambo, njia gani tunaweza kwenda nayo. Mimi tutakaa pamoja tuje na mtazamo maalum ya haya yote ambayo mlikutana nayo, tukazungumza na tukaweka pia tukasign na MOU na wizara kwa kupitia baina ya serikali na nyinyi, alafu tukajua wajibu wetu sisi kwa upande wetu, lakini pia wajibu wenu nyinyi pia iwe in writing kwa maandishi, ili tunapokwenda mbele baada ya mtu akajua anafanya jambo ambalo lipo nje ya mstari. Kwa hiyo sisi tunakuwa tuko pamoja. Hilo moja. Lakini pia tutapenda pia kwamba sisi kwa upande wa serikali na kwa niaba ya wananchi pia wa Zanzibar, nembo hii ya Visit Zanzibar mnayoitumia ina Zanzibar ina jina ambalo linajulikana duniani. Ni bahati mbaya sana unaweza kwenda pala duniani watu hawajui Tanzania, lakini wanaijua Zanzibar. Ina umaarufu wake kwa sababu Zanzibar ina historia yake. Kwa hiyo tunasema kwamba Zanzibar it's a brand by itself. Imejitengeneza wenyewe naturally, jina lake lilivyo. Ni kuilinda ownership yake kwa upande wenu ili iwe inapendeza, kwa sababu Zanzibar ikipendeza, Tanzania inapendeza. Kwa hiyo jambo lote zuri likifanyika ndani ya Tanzania linatupaisha sote kwa pamoja na kumpa mama Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano na Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kusikika vizuri na inapozungumziwa nje. Lakini pia kwa upande wetu tutaka tuone faida za kiuchumi pia, tuje na mkakati ambao ninyi pia Simba baadaye, inawezekana sisi kama serikali tusitumie fedha, lakini serikali ina mkono mrefu na kuungana na sekta binafsi tunatambua kwamba ndani ya mahoteli yetu mengi ambayo tuna hoteli nyingi sana, tuna mashabiki wa Simba ndani ya mahoteli, tuna mashabiki wa vilabu wengine, Tunaweza tukazigawa kwenye ndani ya Zanzibar kwa zone, tukajenga fan club wenu ndani ya mahoteli, na pia tukawa tuna rais wa vilabu wa mashabiki katika mahoteli, ambapo nyinyi pia itawapa fursa wale pia kucheza ligi ndogo ndogo za watu katika misimu ambayo ni miezi ya kimya, na nyinyi pia mkashiriki nao pia. Kwa wafanyakazi au katika hoteli mfano za East Coast, ili wasiende mbali kuja mjini, tukaanzisha ligi yao ndogo pale pale. Alafu kumaliza pale mashabiki wenu wanacheza katika finali kwa pamoja. Kwa hiyo Mji Mkongwe, East Coast, North Coast na South Coast. Tukaanza zile fan club ya Simba. Na zikawa zenye hoteli zitasponsor, hakuna haja ya kutumia fedha, lakini ile fan club ikawa inasimamiwa na Simba na italeta umoja kwa wafanyakazi, lakini pia burudani kwa wafanyakazi katika maeneo, lakini pia itasaidia pia kuleta umoja katika sekta, na nyinyi pia mtajenga umaarufu lakini ukaribu na mahoteli. Kwa mfano sasa hivi katika hoteli zetu kwa hapa mjini, kwa sababu ya sherehe zote ziko full, lakini pia kutokana na msimu wetu tuna misimu mingi, lakini kutoka msimu unapokuja hali ya mvua tunaita msimu wa kijani. Kwa hiyo bei za vyumba kidogo zinakuwa zipo chini. Kwa hiyo inakuwa ni wakati mzuri pia nyinyi pia mkajenga mahusiano na hoteli zetu ambazo owners wengine mara nyingi wanakuwa Ulaya. Hapa yuko manager, wako manager ambao wako tayari kusaidia na kushiriki, wengine tutaweza kuwatambulisha ili kwa hata wachezaji wenu ambao wana sherehe zao za kuzaliwa, siku zao za kuzaliwa, wana ndoa wanataka kufunga, wanataka kuja kupumzika. Kwa hiyo uongozi wa Simba unakuwa sehemu rahisi ili kuwapatia wachezaji wao bei ambazo katika mahoteli zitakuwa zina unafuu pia. Sahili kwa sababu huhitaji kwenda Dubai kwenda kupumzika. Hapa hapa watakuwa katika maeneo ambayo sisi tutakuwa zile hoteli tunaita marafiki wa Simba ambao wao pia watakuwa wanawapatia. Sasa hili itabidi katika majadiliano yetu tutakuja kuzungumza ili tusitambue yupi yupi anataka. Wako wengine wanasema na sisi we are not interested. Wako wengine watasema sisi tutapenda kuona Simba, na in return Simba inaweza katoa zawadi inachokitaka tu. Kwa mkaangalia sisi katika mahusiano yenu tutawazadia hoteli, kwa sababu hoteli mara nyingi hizi marketing zao wanafanya Europe. Lakini sasa hivi wanajua kwamba domestic arrivals wa Tanzania wameongezeka kuja Zanzibar, hasa katika range ya katikati. Kwa hiyo inasaidia ile. Labda na mengine ya ziada ni kwamba nafikiri tutapokuja kukaa tutazungumza. Kubwa zaidi tuwe tunapeana taarifa, kwa sababu mnaposafiri kwenda vilabu vya nje tutapenda na sisi pia saa nyingine katika wizara tuwepo tuweze kushiriki, na lazima ni vizuri wa Tanzania kama tunaamua kwenda katika, mtakuwa mnaonesha njia mpya, and this is not about sponsorship, yani kutafuta sponsor, naenda kujenga mashirikiano mapya na serikali kwa kupitia ndani ya taasisi zake na wizara, hasa katika sekta ya utalii. Huu ni ukurasa mpya mnafungua, na nyinyi Simba mtakuwa klabu ya mwanzo kunitembelea mimi hapa ofisini na kuliona hilo. Kwanza nawapongeza kwa ubunifu wenu na kwa kuliona hilo, lakini pia kwa umuhimu kutaka kuisaidia nchi. Sasa ni vizuri pia taarifa zenu tu tunazipata. Mimi kwa upande wangu nimechagua mabalozi wengi wa katika sekta ya utalii, na mpaka sasa hivi nimemchagua, alikuwa ni mchezaji wa Inter Milan, Andy Herrera, alikuwa Manchester zamani, alikuja Zanzibar na tukazungumza. Sasa hivi nafikiri yuko karudi katika Spanish club kwa sababu umri umeanza kumpita. Tunaye mchezaji ambaye ni balozi anaitwa Isaac Success. Yeye anachezea klabu ya Udinese, yupo katika Serie A Italy. Tunaye boxer anaitwa Natasha, yeye yupo Uingereza lakini mtangazaji pia wa Sky Sports. Na tulipata mabalozi wengine, lakini pia natarajia mchezaji mwingine maarufu ambaye ni retired, sitapenda kumtaja, baadaye nitakuonyesha picha yake alikuwaje, lakini ni surprise kwa nchi. Ndani ya Tanzania ni Balozi Amina. Yeye ni msanii kutoka City and the Band, kwa sababu yeye anasafiri duniani. Kwa mimi ubalozi wangu niliotoa mara nyingi naangalia nje ya nchi, ambapo ule mtu utampa heshima atakapoenda na atafaidika. Wako artist wanaotaka. Kwa hiyo ndani ya nchi nimebadilisha mtazamo sasa hivi. Kwa hiyo kwa upande wa Simba tutapenda kuona tunapata balozi either kwa klabu yenyewe au kwa wachezaji. Tutapokuja kukaa tunaweza tukazungumza hilo, kwa sababu wachezaji nao wanahama. Sasa kuna wachezaji unaweza kuta kwa mfano Nani yule alikuwa left footer wa Manchester wa zamani yule, nani yule yule Welsh, Ryan Giggs. Yani yeye kakulia sasa, hakuondoka. Kwa hiyo kama unampa balozi una uhakika mchezaji huyu haondoki na huyu anakuwa yupo kwa. Sasa sisi nafikiri ubalozi rather kuangalia as an individual kutokana na ile brand tayari msha embrace ya Visit Zanzibar. Mimi ningependa katika majadiliano tuangalie Simba Sports Club as a club itself kwamba imetunikiwa na ile shughuli ya kufanya hivyo, kwa sababu inakuwa ni shughuli inakuwa inafanywa. Kwa hiyo kama atakuwa na uongozi wenu wa bodi, kama mtakuja Zanzibar tutaandaa sort of like a cocktail, alafu tutakuwa tuna presentation, alafu ndio tunaona Simba kwamba imekuwa honored na serikali kwa balozi. And then nyinyi mtakuwa tena ubalozi, hatukulazimishi nini ufanye. Sisi tunaangalia nyinyi wenyewe ni kama as a club, ili jambo zuri tutalifanya kusaidia nchi. Kwa hiyo tunaifanya ile shughuli, kwa mfano Serena au Park Hyatt, tunaalika uongozi na mashabiki wetu, tunakuwa watu kama 50 mpaka 100. Cocktail inaweza kuwa sponsored pale na one of your sponsors, na sisi tukaalika maandalizi mazuri. Then tunakuja kwa tunuku. Nini cha kuwapa tutajua sisi. Nini cha kusema tutasema sisi. Alafu lakini either mtaamua kwamba ni CEO anakuja kupokea au the chairman of the board, na pale mtakopo wenyewe tunafanya. Kwa hiyo hili inaweza kuja katika mazungumzo alafu tukalifanyia sawa ni yetu. Na mimi nikuhakikishia kama waziri, I can clearly say endapo kama mtaridhia, nitafurahia kwamba kuichagua Simba Sports Club kuwatunuku kwa mabalozi wetu katika sports tourism ndani ya nchi yetu kwa upande wa Zanzibar. Na pia nitamshawishi waziri mwenzangu Mheshimiwa Kairuki na yeye pia awatunuku hicho kitu, kwa sababu tayari mnakifanya na hakihitaji tochi. Kama atahitaji ni mshawishi zaidi, nitazidi kumchukua, nitakula naye chakula cha usiku, tutazungumza naye, kwa sababu huwezi kumshawishi mtu tumbo liko lina njaa. Kwa hiyo nitamshawishi waziri mwenzangu Kairuki tufanye. Kwa hiyo mimi ninachokisubiri kwenu nyinyi sasa endapo mtapendezewa au mtafurahia, ikiwa mtalipenda hilo wazo letu sisi kama serikali, nipo tayari. Lakini pia katika tunuku hiyo tutawatunuku mimi pamoja na waziri mwenzangu Mheshimiwa Tabia, kwa sababu kuna eneo la michezo na eneo la utalii. Kwa hiyo tunapoita sports tourism tutawatunuku Simba Sports Club pamoja na mashabiki wenu, kwa sababu Simba kama klabu bila mashabiki hawana. Kwa hiyo tutawatunuku Simba, tutafurahia kwa sababu siwezi kusema tunawatunuku, lakini tunaleta na sio ombi, tunakupeni pia ni fursa, kwa sababu ni heshima kwa serikali kusema inakutambueni kama ni mabalozi wao. Hasa kwangu mimi pia I'm very particular, lakini mnachokifanya nimekiona Simba. Kwa hiyo nyinyi mtupe jawabu tena, mmepokea. Kwa hiyo mkitaka barua in writing tutakuleteni, lakini nafikiri mimi kama waziri nimeshasema hapa, umenisikia. Waziri mwenzangu mwenye dhamana ya michezo, tumekubaliana rasmi kwamba tunaungana kwa wizara zetu zote mbili, dhamana ya utalii na michezo, kwamba tumewateua rasmi Simba Sports Club ya Tanzania kuwa mabalozi wetu in sports tourism kutoka kwa upande wa Zanzibar. Kwa hiyo hongereni sana Simba Sports Club pamoja na washabiki, na tutaandaa siku rasmi ya kufanya na kukabidhini hiyo tunzo wenyewe ambayo ni ya heshima, na kutakieni kila la heri.
Asante sana. Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri. Kwa niaba ya Simba Sports Club tumepokea uteuzi huu mkubwa kwa mikono miwili, na hii inamaanisha wapenzi na wanachama wetu wote na wote wenye mapenzi mema ya kuchagiza utalii kusonga mbele. Tunaamini ni dhamana kubwa na tutaendelea kuendeleza na kutangaza utalii sio tu ndani hata nje ya Afrika. Asante sana Mheshimiwa Waziri. Yeah.
Labda nimalizie tu tena, najua mpo katika sasa hivi Mapinduzi Cup tunasherehekea miaka 60. Kubwa zaidi niseme kwamba kwanza tunawapongeza Simba kwa njia moja au nyingine, kutokana na fan club yenu ya Zanzibar, kwa muda mrefu mmekuwa mnashiriki Mapinduzi Cup. Nyie sio wageni, nyinyi na ndugu zenu na wengine wote, club wengine mmekuwa Azam na wengine. Lakini kubwa zaidi, wakati mkisema hamji inaleta kidogo na watani wanasema na sisi hatuji pengine. Lakini inafurahia kwa sababu Mapinduzi Cup pia limepanda kama kombe, Lakini sasa hivi pia limekuwa na linaleta sifa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tumeona kwamba watu wanalifuatilia na wanalisubiri kwa sababu kwanza linaanza katika kipindi cha mapumziko, afu linaingia kipindi cha kurudi kazini. Kwa hiyo watu wanapata burudani, inakuwa kutoka festive week ya Christmas mpaka kuelekea kilele cha sherehe za Mapinduzi tarehe 12, watu na tarehe 13 finali wanakuwa na jambo la kuzungumza. Kwa hiyo mimi natakieni kila laheri. Jana nilikuwa na ndugu zenu, nilikuwa mgeni rasmi. Sina hakika kwamba Mheshimiwa Tabia atanituma tena nije. Ningefurahi pia kwa kuja tena kuja kuungana na nyinyi, lakini nitakuwepo uwanjani na kama mtafika finali, nusu finali, na watakia kila laheri. Nimefurahi kitu kimoja kwamba sasa hivi raha ya burudani hata uwanja wa Amani baada ya Mheshimiwa Rais kufanyia matengenezo rekodi kwa miezi 5 na siku 20 nafikiria, watu pia wameongezeka na kuna utiifu fulani wa kulinda uwanja wetu uendelee. Mimi naamini na nyinyi siku Simba mtapata uwanja mzuri kama ule, na sidhani kama utachukua muda mrefu. Naamini kama mkipanga vizuri na serikali, pengine uwanja usiwe Dar es Salaam. You can be anywhere out of town. Mnaweza pia mkamaji na serikali mkachagua uwanja wenu katika maeneo. Kwa hiyo siku hizi vilabu vinaendeshwa kwa ubunifu na wewe ndio CEO. Kwa hiyo lazima mawazo haya yataanzia kwako, itapita kwingine mpaka kuja katika uongozi na wengine. Kwa hiyo niwatakie kila laheri. Niwatakie washabiki wenu ambao pia najua tutaanza na mwaka mpya. Kwa heri na baraka kwa timu ya Simba kwa mwaka mpya. Niwatakie Simba mafanikio mema katika ushiriki wao katika klabu bingwa la bara la Afrika, lakini pia katika ligi ambayo inaendelea ndani ya Tanzania, na endapo pia utapata mechi zingine za friendlies kucheza, waendelee kupanda, na naamini mwaka 2024 ni mwaka wa Simba pamoja na Visit Zanzibar. Karibuni sana Zanzibar.